Siku moja, chura watatu walianguka kwenye shimo refu sana. Walijaribu kuruka ili watoke, lakini shimo lilikuwa gumu mno. Chura wengine waliokuwa juu ya shimo walianza kupiga kelele, "Hamtoki hapo, ni shimo refu sana. Bora mkubali kifo chenu." Chura wa kwanza akasikiliza maneno hayo ya kukatisha tamaa. Akakata tamaa, akajilaza na kufa humo humo. Chura wa pili naye akaamini maneno hayo. Akajaribu kidogo tu kuruka, lakini kwa kuwa moyo wake ulikuwa umeshavunjika, akashindwa na pia akafa. Lakini chura wa tatu aliendelea kuruka tena na tena. Alipigwa kelele zaidi, "Umechoka bure, utoki." Lakini badala ya kuacha, aliongeza nguvu, akaruka kwa bidii mpaka akafanikiwa kutoka nje ya shimo. Wale waliokuwa juu wakashangaa sana. Baada ya muda wakaelewa kumbe chura huyu wa tatu alikuwa kiziwi. Hakuwahi kusikia maneno ya kukatisha tamaa, akasikia tu kama wakimshangilia. Ndiyo maana aliamini anaweza, na kweli aliweza. Funzo: maisha yana sauti nyingi za kukatisha tamaa, lakini ukijifunza kuzifumbia masikio, unaweza kufanikisha mambo makubwa.